Lakini hakusema kitu. Ukisoma anasema baba alinyamaza kimya, na taratibu akawa kama vile ametengwa, na si yeye, wote wale kwa sasa hawana maana.
Mm.
Ndio Abdu akaenda sasa, ndio Waingereza wakampa kazi ya kuwa bwana jela, prison superintendent. Alikwenda hapa Morogoro, Kingolwira, afu akaenda Uyui.
Mm.
Sasa Uyui, alipokwenda Uyui Tabora, kakutana na babangu.
Mm.
Sasa babangu yuko Tabora
Okay.
katika 60s. Haya, baba anasema alikuwa akimaliza kazi Abdu, tumekaa barazani, ananiambia Abdu anakuja, gari yake anapakia hapo mbele, tunakaa hapa tunazungumza mengi, na mzee akasema kuwa, na nikamsikia Abdu, kuna baadhi ya maneno alikuwa anasema haya kama vile kuwa ndio imekuwa namna hii sasa, kwa hali imeshabadilika,
Mm. Yamemvunja moyo kwa Kiswahili cha
imemvunja moyo na ndio ikawa hivyo sasa, na historia ikabadilishwa.
Mm.
Na mzee Ahmad Rashid Ali kwa rafiki sana bwana Abdu, alikuwa akimwambia Abdu, wewe kama utasema TANU imeundwa vipi, hawa wote watafunga midomo yao. Na yeye mzee Rashid anasema Abdu kunasema if they want to take the credit let them be.
Mm.
Kama wanataka kuchukua sifa ya kwa wao ndio wamefanya mambo haya, basi hakuna neno.
Wachukue. Mm.
Na kweli hakufungua kinywa chake kuzungumza mpaka anakwenda kaburini.
Mm. Maskini.
Mm?
Mm.
Na Deza na hadithi anasema mimi nimesoma magazeti siku ya pili baba amekufa, hakuna chochote kuhusu babangu na mchango wake katika nchi hii, isipokuwa wanasema tu kuwa Mwalimu Nyerere amehudhuria mazishi ya Abdu Sykes kwisha.
Mm.
Na mimi nimekwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, East Africa, maktaba pale, nimetizama yale magazeti hapa, wakati walikuwa na Nationalist na Uhuru, hakuna chochote kuhusu Abdu Sykes.
Mm. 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 Wamefuta.
Yeye ndo akataka sasa kuandika historia ya babu yake, ya baba yake.
Mm.
Mwalimu wake Profesa nani John Elf akamwambia hapana, Daisy, huwezi kuandika sasa hivi, haya mambo nataka uyape muda. Na ndo hakuandika mpaka alipokuja mimi tena kuandika kitabu. Na ndio imekuwa mpaka leo, mpaka sasa nilipoandika kitabu cha Abdu Sykes ndio tukajaribu kuirejesha historia ya wazee wetu, tukawataja Sheikh Hassan bin Amiri alikuwepo akiuza kadi za TANU ndani ya msikiti, na Nyerere alipopelekwa kwake yeye na Abdu na Dosa, sema sasa mtaka Hamza Mwapacho akasema Nyerere tumtake kwa sababu atatuunganisha sisi wote,
Mm. Wote bila kujali dini ya sasa.
imani zetu, vinginevyo sisi tutaingia kwenye kundi huru kama India, Congress Party na Muslim League.
Sawa sawa.
Unapata uhuru leo, kesho wanapigana, na ndio nchi hii ikawa salama.
Wanapigana. Okay.
Watumegea uhuru, sisi tulikuwa kitu kimoja, na wamekuja hapa Umoja wa Mataifa wanaleta ndani zile kamati za kutazama, wanaona ile mikutano ya TANU inavyojaza watu na watu wote kitu kimoja, chama kimoja tu.
Mm.
Na hata ilipokuja kuundwa baada ya 58, kwa mzee Mtemvu nasema akaenda kuundwa Congress, chama chake cha Congress hakikupata watu
Mm. Kutokana na ule umoja uliokuwepo kabla.
AMNUT, All Muslim National Union, wasema kusema tutaki chama hiki sisi. Vyama vyote hivi kwa havina nguvu, havina nguvu kabisa. Kwa umeleta jambo ambalo hakika ni linatakiwa watu wajue ilikuwaje mpaka Mwalimu akashika nafasi na nguvu zile, nani walimpa nguvu zile. Alikuwa mgeni Dar es Salaam kwa.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba ilitokea kutoelewana kati ya mzee Mtemvu na Mwalimu kuhusiana na
Ananiambia mimi wamepitisha, wamepiga kura kwa kwenye kura tatu. Nyerere analeta telegram ofisini TANU, anaambia Zuberi Mtemvu, Secretary General wa TANU, watangazie Watanganyika kuwa TANU inaingia kwenye kura tatu. Anasema mimi tena tumekaa barazani kwake pale Masaki, nyumbani kwake, na yule mama mkewe,
mm. Mm.
mimi nikimwita mama
Sawa sawa. Mm.
Bisiti Kilungo, kwa sababu siku moja aliniuliza, Mohamed, wewe wazee wako nani?
Mm.
Nilimtajia mamangu. Baba, mimi mtoto wa Bibaya pale Kipata, alishika kichwa. Subhana, Mohamed mtoto wa Bibaya. Nikamwambia naam. Asa baba, mimi shoga yangu tumekuwa pamoja usiku kwa Lindi pale, wao kwa Kipata hapo. Basi nikawa mimi pale naingia kama nyumbani kwangu.
Sawa sawa.
Alisema pale pale mzee Mtemvu anasema mimi nimegeuza telegram ile, naambia mimi najiuzulu, sitaki chama hiki. Tena ilikuwa bwana, ukileta tipikio mzee Mtemvu nabadilika bwana. Naambia baba, wenzako wamekulaumu sana. Mimi nimesoma gazeti la zamani, wanakulaumu bwana. Wanasema kibaraka wa Uingereza. Nini? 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 Mimi baba, sisemi mimi kama wewe kibaraka, wala kwenye magazeti wameandika vile. Anasema yeye Nyerere anasimama hapa anasema sisi tumpigie mzungu kura, tumpigie Mwesha, afu tupigie sisi. Hawa wana uchungu gani nchi hii? Anabadilika bwana.
Mm.
Lakini nashukuru alhamdulillah, mzee Mtemvu nimejifundisha mengi kwake bwana. Mengi mengi kanipa ya ndani bwana. Ndio akaniambia akasema mimi miaka 40 mimi na Nyerere hatujasema, hatujazungumza. Na kisa ni ile kura tatu.
Okay. Sasa kiufupi inaonyesha kama, kwa sababu kwa jinsi ulivyoongea ni kwamba ameletewa telegram kwamba awatangazie Watanzania kuwa Watanganyika kipindi hicho inaingia kwenye kura tatu.
Kwa Tanganyika watano naingia kwenye kura tatu.
Ina maana yeye kama ni katibu mkuu, si alikuwa ni katibu mkuu, ina maana
Alikuwa katibu mkuu ndio katibu. Tena Nyerere alifanya ujanja gani? Akamwambia sikiliza Zuberi, mimi nakwenda Tabora na Amos Kisenge ambaye alikuwa msaidizi wake, namchukua Amos Kisenge wa Tabora. Hapa lazima baki mtu mkubwa hapa kwenye nani hapa makao makuu, hatuwezi kwenda sote.
makao makuu.
Maka timu nzima imekwenda. Ukiona list kaitoa kaionyesha nani kwa kitabu cha Uhuru Serembe Kandoro.
Mm.
Akakubali. Kwa sababu alijua Mtemvu akaenda kule atamvurugia mambo yake.
Ah, ya, ndio inakuja huko. Ya.
Kenda Tanga mwalimu kutaka msaada wakina Mwalimu Kihere, kina Hamisi Heri, kina Mohamed Kajembe.
Ya.
Anamwambia mheshimiwa, hii jambo unataka sisi tusimame kwenye mkutano mkuu wa tano wa mwaka 58 tuseme sisi tunaingia kwenye kura tatu, hii hali tunaiona hii? Wakasema ndio njia, kwa sababu hawa Waingereza watatupa vipi sisi nchi yetu kama hatukwenda na Legco? Na mantiki inaonyesha.
Mm.
Basi hata hapo zile wanasema tukafanya dua, wamekwenda Mnyanjani, wamefanya dua nzito kabisa. Mimi nimezungumza na mzee Rashid Sembe ambaye katika watu walizungumza kuhusu kuiunga mkono kura tatu.
Mm. Kuunga ya kura tatu ya.
Ananiambia bwana, tumekuwa, akanitajia mpaka waliosoma Qur'an, wale waliosoma Qur'an. Wanasema tumefanya kisomo usiku kucha na mwalimu yupo. Anamwambia Allah sisi tunusuru na hii. Chama kingevunjika, sema Allah tunusuru sisi. Wallahi wazee ukiwasikiliza wanasema hali leo ni kwa hivyo. Waislamu hawataji katika nchi hii. Sema wanaogopa kwa sababu wao hawakuwepo, hawakusimama kuimba mapambio, hawakuwa maaskofu wa kutoka kumunga mkono Nyerere, nyinyi ndio mkuwepo.
Mm.
Wanaona aibu, wanaona tabu kusema hivi, wanapata tabu.
Mm.
Kwa lazima tuwaelewe kwa hilo. Hiyo ndio historia bwana.
Ah, ya, inauma kwa sababu siku zote wakati naisikiliza sasa imekuwaje?
Hussein.
Kwa sababu hapa nimepata picha kwamba ina maana kuachwa kwa katibu mkuu ilikuwa ni mipango ishapangwa,
Mwalimu aliona hii bwana, hii ilikuwa.
Haikai.
kwa sababu ameona kwamba.